Na kule tumefunga maji, tumedhibiti maji kila kona. Mipira yote tumedhibiti, vyombo havina maji, kila mahali tumedhibiti maji. Kuna chombo kimoja tu pale nimekumbuka kina maji, nataka nacho tukamwage. Bado wanatoka. Watoe, watoe. Bado wengi. Wafukuze watoke nje. Acha tu atatoka mwenyewe, acha tu mlango wazi. Sasa nataka uende nyuma pale, kuna kikopo kina maji ya mvua nafikiri, kayamwage mbali kabisa, wasipate maji popote. Watakapoona kiu basi watakimbilia kwenye haya madumu ya maji ya dawa. Wanaikimbia hii dawa. Wanaikimbia hii dawa kwa sababu ni chungu, sio ya kitoto. Hii dawa ni chungu. Kamwage mbali, usimwage mahali atatuama. Sasa wewe kweli hizo akili kweli, unamwaga kwenye mbolea ile, hamna kumwaga kwenye mbolea yako wapi? Kamwage kwenye mgomba kule. Unamwaga kwenye mbolea tena, kwani mbolea inahitaji hayo maji? Ndio ili decompose. Moja hata hapa kwenye parachichi. Sasa hapa tumewa time kabisa. Eh? Sisikii mimi, huwezi kuja huku. Unaona mbio yao ni kwenye migomba. Elisha, come this way, wafukuze waende kule.
Kuna mteja alikuwa anaomba kuku aone kuku 20,000.
Mbona tumeshawatoa nje? Mshikie huyu jogoo huyu anayechipia huyu. Eh. Mwambie huyu 25. Hebu mshike kwanza, ni mzito sana. Mlete, mlete nimuone. Anafaa kwa 20 au 25?
Kwa 20 kwa 20 atafaa.
Eh? Kwa 20, sio 25.
Anafaa kwa 25, lakini kwa miguu hii.
Miguu sio issue. Hiyo ni nyama hiyo my dear. Miguu sio issue. Lete. Hata binadamu wana matende. Wewe huyu mzito sana.
Nimpelekee 20 na 25.
Eh, sawa. Pelekea huyu, mshikeni na temba wa 20. Haya, msaidie dadako pale, mumshike temba mmoja wa 20. Muabane hapo hapo kwenye kona ya mlango hapa. Ngoja na mimi nije. Hapa ni kuuzaga na kuuzaga. Fanyeni haraka, mmemsimamisha mtu kule. Sasa Elisha akasimame upande ule kule. Eh. Mzito. Leta ni. Mbona kama mzito sana? Shika mwingine bwana. Lete huyu nimshike mimi, mshike mwingine kwanza. Mzito sana.
Mwepesi kabisa.
Mlete.
Elisha njoo. Mwepesi kabisa.
Sasa. Tafuta mwingine. Huyo mweusi huyo. Eh. Shaingia ndani.
Aingia ndani.
Jaribu shika.
Utaua. Huyu hapa Glad. Unamuonaje?
Eh.
Haya, peleka. Tunathaminisha kuku jamani, nenda kawafukuze wale kule walete huko. Tunathaminisha kuku 20 kwa 25. Temba ambaye ana kilo fulani hivi 20. Lakini mwenye kilo zake 25. This is what we are doing. Yeah. This is what we are doing. Kufuga kazi wewe. Unaona sasa saizi wametoka nje wanakula nani yangu. Yaani hapa shida ni mimi nimewaingilia kwenye eneo lao. Ningewajengea fence yao tu hivyo, wakitoka wanacheza hapo kwao tu. Sasa mimi mwenyewe ndo nimepanda na migomba na nini. So mimi mwenyewe sasa ndo napata shida. Kimsingi they have rights. Wana haki ya kucheza kwenye uwanja wao. But sasa mimi ndo nimeingilia, ni vile mjenzi anajenga kwenye eneo la barabara. Serikali inapopita kubomoa tunalalamika kwamba wanatubomolea nyumba, waangalie gharama tulizojengea, ndo hizo. Mimi ndo nimeingia eneo la kuku na nikapanda migomba. Umeona uchumi huo? Sasa saa hizi wananionyesha show. Wananionyesha show. Wale pale wanafanya nini Elisha? Wale wamesimama pale wengi. Si wanachuna mgomba pale. Pita hivi, pita hivi, this way, pita hivi, nenda kwa wafukuze waje huko. Ama wasizingue hawa. Hapa tunahakikisha hapana, hamna mahali watapata maji. Watakula, watapata kiu, hii dawa watakunywa. Ni chungu. Na wenyewe wanaijua ni chungu. Njoo huku, mgomba huko huku mbele, njoo huku. Sio ni nini, nasikia tu kichefuchefu kimenishika from nowhere. I don't know why. Nasikia tu kichefuchefu, nasikia vibaya. Hao ndo wale wakutagataga wale. Wakutaga na wakula, ila akitokea mteja tunauza. Mabanda yangu yote yako empty jamani. Saa hizi sina wengine zaidi ya broiler. Ni sasa sitaingiza tena broiler. Hawa ni broiler. Na sasa wako watatu wanne hivi hapa. Sitaingiza tena broiler, nitaingiza sasa nikipata nafasi. Lakini saa hizi nipo kifedha zaidi. Kuku wa muda mfupi broiler ndo nitakao kuwa nawafuga sana. Lakini Sasso na broiler kwa sasa hapana, hasa broiler kwa sababu broiler wanachukua muda mrefu, miezi 6 hivi. Hiyo ni shida. So inakuwa ngumu kidogo. Inakuwa ngumu kidogo. Fungua na huu mlango, kuna wengine wako hapa watoke hapa. Hivi tunapowafungulia nje humu WANATAGA kila mahali, WANATAGA humu kwenye maeneo humu, haendi ndani kutaga, WANATAGA humu. Kwa hiyo wewe unapita unaokota mayai. Aje.
Sema naomba nichukue kwa 20.
Huyo mkubwa sana my friend. Wewe umemjibu nini?
Mwambie, sijui kamwambia kwanza mama. Anasema mwambie naomba nichukue kwa 20 baadaye
Ah, hii ya baadaye hiyo ni nyingine. Hii ya baadaye hiyo ni nyingine. Hiyo uoga ni ahadi tu. Yaani hiyo ni nyingine. Mshikie kwanza huyu mweusi.
Elisha.
Huyo mwachie temba. Shika huyu mweusi huyu. Mpaka atakukimbia na wewe Glad. Aisha nenda kule kwa wafukuze wale waje huko. Huyu kwa 20 hapana. Yeye mwenyewe kaona amezidi kilo. Hapana, hapana. Vipi huyu?
Kama yule.
Leta nione. Mwambie achukue huyu kwa 20, huyu amezidi.
Achukue kwa 20.
Leta na huyo jogoo Elisha. Mwambie jogoo ile 25.
Huyo ni mzito kuliko yule. Akupe pesa ndo umpe kuku. Umesikia wewe? Asije akakimbia na kuku hapo. Na uangalie hela kama haijachanika wala nini. Money first. There is no mercy for money.
Nimwachie.
Bilionea wenye dikati. Nini sio?
Nimwachie.
Mwachie tu, mbona yule ameshindwa kuja kumchukua. Wewe jogoo kama hili mpe kwa 20, mbona ataenda kutangaza kijiji kizima? Ataenda kutangaza kijiji kizima. Mataki aache. But for me, no. No, no. Kawafukuze wale kule, unawatoa hao? Wakitoka huku nje ni ngumi. Wewe acha mlango wazi. Watoe kusudi tufunge hapa. Mlango mmoja tu ndio ukae wazi. Kwa hakika kama atashindwa kuchukua na huyo kwa 20 basi simpi tena. Sipunguzi bei. Chakula ni ghali sana. Mimi si unajua mama misimamo. This job is not easy. Oh. It's not easy at all. Kazi ni ngumu my friend. Sikwambie mtu. Saizi hapa ni tuna banana tu. Kazi ni ngumu ngumu ngumu. Asikwambie mtu. Ni ngumu ngumu. Nenda katage dada. Dada nenda katage. Mmeamua mzichape. Mmeamua mzichape. Wametoka hapo? Haya njoo wafukuze wale waje huku. Mumeamua mzichape. Yaani kuna vivuli vivuli vya migomba, maparachichi. Unakula kweli migomba waje jamani. Mimi hata sijui. Hapa nitakachofanya sasa hapa nitapiga fence ya wavu kutoka pale kwenye ile dirisha pale, kutoka pale nitafungia migomba hii hapa, migomba hii hapa mpaka hapo kwenye hiyo ndoo hapo. Nitacross hivi, mgomba wangu nitaufungia nje, nitawapeleka mpaka kule kwenye nguruwe, waache kuniletea ujinga wao. Bado anabembeleza.
Kasema yalitangulia kununua huyo jogoo kwa kupunguzia bei hata shilingi 2 kasema.
Haya, aende. Aje asije, me I don't care. Another people will come to buy you. You understand? Me I don't care. I know my job. Me I know my job. So let him go. Hapa kijijini azunguke, hawezi kukuta kuku wazito kama wangu. Hata temba, hata jogoo. Yaani jogoo hapa kijijini akimnunua hafikii uzito wa huyo temba. So let him go. Asinichanganye. Kwanza nikikasirika jogoo mwenyewe namchinja mimi mwenyewe. My son, come. What do you say? Should we slot today? One To slot yule jogoo.
Yes. Eh.
Tumchinje?
Ndio.
Utamtengeneza?
Ndio.
Haya. Tayari ameshapitishwa. Jogoo anachinjwa. So we don't like stress. Hatutaki stress. Nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Like that oh.